Ushindi wa leo kwa Young Africa nilikuwepo wapi? Kwa sababu wanatoka kule Malawi wamemfukuza kocha.
Ndio.
Maana yake ni kwamba mtu atakayekupa siri
Unachomoa mtu ambaye anaweza akakupa faida hata kwa mechi tatu, na hizi mechi tatu ambazo anazokupa faida uti alivyoimbwa, yani aliimbwa, unaweza akasema huu zaidi ya Pacome, zaidi ya Chama, zaidi ya Aua, jinsi alipa yule kipa yule kazibwa na beki wake Maona, alafu yule beki ule mpira akutarajia kama utapita pale, ndio maana akashindwa hata bado.
za muhimu na asingeweza kudaka, ndio ungepita pale,
Ukitaka kunifunga mimi hapo kwako haibali, labda wewe uwe striker ndio utanifunga hapo haibali, lakini kama wewe sio striker kabisa, Silver Striker katika eneo ambalo anajivunia ni kwenye upande wa midfield. Sasa sisi twende angalia leo Patrick Mabedi, umeona hivi vitabu vitatu vimeenda kumpa faida kubwa sana, yana siri kubwa na vita yake umeona inahitaji akili kubwa chini na wachezaji.
ndio. Ndio inahitaji akili kubwa,
Jamani, nyinyi wakubwa kuliko akina Chizivunga, umeona.
ndio.
Na ukija kuangalia Yanga yenyewe ni kubwa.
La kwanza inapigwa kona, yani Dickson Job anaenda huku goli anafunga kule,
Wanasema goli la kwanza, goli la pili, umeona goli la pili alofunga Pacome Chagamba.
ama goli ya kawaida kwake.
Lile goli si tushai kufungwa staili kama ile. Sisi tunakula chuma.
Kile kilio cha mashabiki pamoja na wanachama wa Young African kimesikilizwa na Mwenyezi Mungu baada ya Young African kutua hatua ya makundi baada ya kumchakaza Silver Striker magoli 2-0 kwa aggregate ikisoma 2-1. Ugenini wakiruhusu goli 1-0, lakini nyumbani wakishinda magoli 2-0 mbele ya mashabiki wao pamoja na Watanzania wengi ambao wamekwenda kuishuhudia ile mechi pale Estadio de Benjamin. Niko na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, captain kutoka Ubelgiji, X Factor wa Finest Online, ambaye siku zote ukinikuta mimi na yeye huwa kazi yetu kubwa ni kuzungumza vichwa vya habari vikubwa vilivyochukua nafasi kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Nikukumbusha kwamba mimi pamoja na Che Guevara Miraji mara moja tukikutana huwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, ambao hawa wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MJN, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo floor namba 1. Lakini mbinu nyepesi na rahisi zaidi ya kukata bima kutoka MJN, scan QR code hii unaiona hapa juu itakuletea orodha ya bima zote, kata kwenye ile ambayo ni kipenzi chako ama ile ambayo ni uhitaji wako mkubwa, bila kusahau ya kwamba kupitia mawakala wa MJN wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar unaweza ukakata bima. Kwa mkono wa kushoto Kauga Kanzo Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa wale wanaopatikana Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo Che Guevara. Kwema Miraji, mimi nataka tuanze kabla tujazungumzia dakika 90.
Awe awe, ndio.
Mchezo wa kwanza wa Silver Striker akimkaribisha Young African kule Malawi unatamatika, sisi tunazungumza mimi na yeye hapo, akasema ya kwamba nina matumaini makubwa ya Young African kushinda hii mechi itakapokuja Benjamin Mkapa. Na kama mwanafamilia kuiona akaifuata ile interview, ulisema kabisa kwamba bado mechi haijaisha na hii kwa Mkapa itakuwa ni nyingine mpya kabisa. Hatimaye kile ulichokizungumza kipindi kile na ndani ya wiki moja iliyopita kimekamilika. Leo kimeonekana ya kwamba Young African kweli wamepata matokeo na wamefuzu kwenda hatua inayofuata ambayo ni hatua ya makundi, watapatikana poti B ama ya pili. Lakini kitu kidogo ambacho amekuangusha ni kwamba jana ulisema ya kwamba unaona magoli mengi ila wamekosa nafasi nyingi.
Ya, ndio.
Tuanze kwanza, Miraji, uliamini nini ukasema ya kwamba Yanga baada ya kupoteza Malawi hapa anakuja kushinda na anafuzu hapa?
Cha kwanza ukubwa wa Yanga.
Ukubwa wa Yanga.
Ehe, ukubwa wa Yanga. Cha pili ubora wa Yanga. Unajua mtu anapokuwa mkubwa, anapokuwa bora, ni rahisi sana kurekebisha matatizo yake.
Okay, kurekebisha matatizo ni rahisi.
Ehe, ukubwa, ubora, ni rahisi sana kwenda kurekebisha matatizo yake.
Matatizo yake.
Yanga Malawi ya kucheza vibaya, ila kuna baadhi ya wachezaji walikuwa chini, lakini Yanga alitengeneza nafasi.
Ni kweli tuliziona.
Ehe, sasa kutengeneza nafasi, kukubali kama nimezipoteza, narudi nyumbani, nikatengeneze nafasi nyingine na kukubali kuzitumia vizuri, ndio kitu ambacho mimi nilikiamini kama Yanga atafuzu.
Nikatengeneze kwenye uwanja wa mazoezi. Ndio.
Maona ukubwa wa Yanga kwa Silver Striker na ubora wa Yanga kwa Silver Striker.
No. Ndio.
Sawa, Yanga Malawi kafungwa, kuna baadhi ya wachezaji wamecheza vibaya, lakini katengeneza nafasi.
Walikuwa wako chini. Ndio.
Kwa ubora wa Yanga na ukubwa wa Yanga kwa Silver Striker, nilikuwa naamini Yanga anaenda kurekebisha matatizo yake Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Yanga atafuzu, ndio maana mimi sikuwa na hofu kwenye swala la Yanga kufuzu. Umeona, na wala sikuwa na hofu Yanga kupata goli tatu kuendea juu. Yanga katengeza nafasi nyingi leo.
Ndio. Mno.
Umeona? Lakini ile dawa alikuwa anaitafuta Yanga, umeona, Kwa upande wa mfungaji bado hajaipata.
Hilo nakubaliana nayo, lakini Miraji, mimi na swali langu ambalo natamani kuulize kabla tujaenda kwenye 90 pia.
Awe.
Siri ya ushindi wa leo kwa Young Africa ilikuwepo wapi? Kwa sababu wanatoka kule Malawi wamemfukuza kocha.
Ndio.
Maana yake ni kwamba tayari Young Africa alikuwa chini ya kocha mkuu.
Ndio.
Lakini wanakuja hapa wanapata matokeo ambayo yanawapeleka hatua ya makundi.
Ndio.
Siri ya ushindi ilikuwepo imeegemea upande gani?
Unajua Chagamba, haya mashindano yana siri kubwa au vita yake inahitaji akili kubwa sana.
Ndio.
Yana siri kubwa na vita yake umeona
Inahitaji akili kubwa.
Akili kubwa sana.
Ndio.
Moja ya ushindi wa Yanga leo, Patrick Mabedi, Kocha msaidizi.
Kocha msaidizi. Kivipi?
Anawajua vizuri Silver Striker kwa sababu yeye kafundisha national team ya Malawi.
Ndio, Malawi pale.
Kafundisha national team ya Malawi. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wa Silver Striker Anawajua.
anawajua.
Maona tabia, sijui unanielewa, na hata maona miondoko yao pale wanapokuwa wanaposhambulia. Tabia, miondoko, maona anawajua Silver Striker Nyumbani.
ni wa nyumbani.
Kwa hiyo ni moja asili kwenye mashindano. Ukitaka kumnyong'onyesha mpinzani wako, nenda akamchukue mtu muhimu katika hiyo ngome. Si tulifanya hivyo kwa Vipers.
Ndio.
Tulienda kumchukua Robertinho alafu Vipers Tupo naye group moja.
akiwa kocha wao.
Sio, unanielewa?
Kwa hiyo inahitaji akili.
Tulichukua pointi 6 kwa Vipers kama unakumbuka.
Ndio.
Tulimfunga kwa Uganda, tukashinda Benjamin Mkapa. Umeona katika pointi 6, pointi 3 za umuhimu tuenda kuchukua Uganda, ndio pointi ambazo zilitupa nguvu kwenda kufuzu.
Kwa kumbe
Umeona, anakuja Oloya anachukua pale chuma ngapi?
Saba.
Saba.
Kumbe Raji, kumbe yani siri ya kwanza ama silaha ya kwanza ya vita ya leo Young Africa ni kushinda ni Mabedi mwenyewe.
Mabedi, Mabedi, yani kwa sababu wale wachezaji anawajua.
Kwa sababu kwanza
Umeona akafanya nao kazi.
Na anajua ligi ya kwao huwa inachezaje.
Umeona? Anajua yani tabia yao ya nje ya uwanja, anajua tabia zao ndani ya uwanja.
Ndio.
Si unanielewa? Kwa hiyo siri ya kwanza ya Yanga, umeona mchezo wa leo kwenye kushinda imeanza kwa Mabedi.
Ndio.
Umeona, na haya mashindano yana vita kubwa sana na vita yake ni akili. Kwa hiyo akili unaenda kwa mpinzani, umeona, unachomoa mtu ambaye anaweza akakupa faida hata kwa mechi tatu, na hizi mechi tatu ambazo anazokupa faida Za umuhimu sana zinakuvusha upande wa pili.
Unachomoa mtu atakayekupa muhimu.
Angalia leo mchezo ulivyokuwa mgumu. Silver Striker wametupa mechi ngumu sana.
Nimeiona.
Umeona?
Nimeiona.
Mechi ambao waliotupa leo kwenye utulivu wao kipindi ambacho wanatoka nyuma. Umeona, unaona wanatoka nyuma kwa pasi fupi, wanatoka nyuma kwa pasi ndefu, ukabaji wao, ingawa Yanga walitengeneza nafasi nyingi.
Ndio.
Kuna kipindi ilipofika dakika 70 Yanga walichoka. Lakini angalia Yanga walivyocheza kipindi cha kwanza. Yanga kipindi cha kwanza unaona kabisa kama Silver Striker wapo vizuri kwenye upande wa midfield. Na hata kuja kuangalia kwenye mifumo, umeona ilikuwa inafanana.
Ndio.
4-3-3, 4-3-3. Maana yake hao wameweka viungo watatu na sisi tuweke viungo watatu.
Kama man to man fulani hivi.
Sisi tunaweka viungo gani ambao wana tabia ya kuzuia, wana tabia ya kushambulia. Manake Mudathiri haya ana tabia ya kuzuia, ana tabia ya kushambulia. Duke Abuye ana tabia ya kuzuia, ana tabia ya kushambulia.
Ukizidiwa anakuja.
Na hata goli la kwanza, umeona hatari imeanza kwa Duke Abuye, alipiga on target, umeona Kipa kacheza ule mpira, Kona goli.
Watu wakatoa nje. Ikawa kona.
Maana yake ukija kumwangalia Duke Abuye ndio kiungo ambaye alikuwa anacheza chini kuliko viungo wote wa Yanga. Sasa ana tabia mbili, anakupa kwenye kushambulia, anakupa kwenye kuzuia.
Ndio.
Na walijua kabisa Silver Striker katika eneo ambalo wanajivunia ni kwenye upande wa midfield. Sasa sisi twende tukaeke watu ambao wanaweza katupa vitu viwili kwenye kuzuia, kushambulia, na iko kitu ndio kilichomkosti Yanga Malawi.
Ndio.
Yanga Malawi aliweka viungo ambao wa kushambulia tu. Umeona kwenye kuzuia ilikuwa ni shida kwa sababu kwenye kiungo kuzuia alimweka mmoja tu Andambwile pale juu akamweka Dumbia akaweka kina Pacome.
Wakati uko ugenini. Peke yake.
Shansoma.
Yani watu ambao wakitoka, timu
Ya. Sasa alikuwa anazidiwa katika, ndio maana walivyoona kina Chizi Vunga walikuwa wanatembea sana. Mimi nikasema jamani, wachezaji kama hao wengi walikuja wakina Chikwende, mechi moja wanakupa, lakini wakitulia na watu ambao wenye tabia kushambulia na kuzuia, mbona huyu Chizi Vunga hamtomuona kwenye ubora wake.
Wanawaka.
Sasa subirini mechi ya Benjamin Mkapa, wamewekewa kaekewa vunja kuni, kaekewa Duke Kaikwa Mudathiri haya.
Tembea.
Wanazuia, wanashambulia. Tembea Chizivunga. Tumemwona Chizivunga kwenye uhalisia wake na kwenye ngozi yake halisi kabisa.
Kwamba kumbe huwa anakuwa mchezaji wa kawaida.
Ni mchezaji mzuri lakini tofauti alivyoimbwa.
Yaani quality bado inamdondosha ndani ya squad ya Young Africans.
Ni mchezaji mzuri lakini tofauti alivyoimbwa Chagamba. Tofauti alivyoimbwa lakini ni mchezaji mzuri. Ya, ni mchezaji mzuri lakini tofauti alivyoimbwa. Yaani aliimbwa unaweza kusema huu zaidi ya Pacome, zaidi ya Chama, zaidi ya Aua, jinsi alivyoimbwa. Ni mchezaji mzuri lakini tofauti ukubwa aliopewa leo tumemuona. Kwa hiyo Yanga alipozidiwa, umeona ndio iko kitu kaenda kukitibu. Na hata ukija kuangalia Patrick Mabedi alienda kufungua vitabu vitatu. Kaenda kufungua kitabu Bwana Nabi. Kaenda kufungua kitabu cha Gamondi. Alafu kaenda kufungua kitabu cha Mirudi.
Yaani ukisema kufungua na unamaanisha nini?
Yaani kaenda kusoma hawa watu walikuwa wanatumia mfumo gani kipindi wanapocheza nyumbani. Ndio maana 90% first 11 Yanga wameanzisha wachezaji ambao wenye maelewano makubwa. Umeona katika misimu mitatu iliyopita. Ukimwangalia Mohamed Hussein hana kigeni kwenye style wanaocheza Yanga.
Bado ametolewa kwenye ligi.
Ya, kwenye style wanaocheza Yanga Mohamed Hussein hana kigeni. Lakini ukija kuangalia mchezaji ambaye kaingia, umeona kwenye first 11, umeona unaweza kusema ni mgeni, Dumbia peke yake. Mohamed Hussein siwezi kumhesabia ni mgeni kwa sababu anajua na wachezaji wengi wa Yanga anakutana nao national team na ligi hii Yanga anawaona. Kwa hiyo na mchezaji yote umeona Chagamba unapokuwa mkubwa style unacheza wenzako unakuwa unajua pale mimi naenda kucheza, pale mimi sichezi. Mwenyewe unakuwa unajijua. Pale mimi naenda kubisha, pale hata nikibisha siwezi kupata nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo vile vitabu vitatu alivyoenda kufungua Patrick Mabedi ndio Vimeenda kumsaidia leo.
vimemsaidia leo.
Kwa hiyo alichokifanya yeye kakaa chini na wachezaji, jamani nyinyi wakubwa kuliko akina Chizivunga.
Ndio.
Umeona? Na ukija kuangalia Yanga yenyewe ni kubwa. Umeona kuliko Silver Striker, na tupo nyumbani. Tunahitaji kwenda kulitimiza lengo mama. Lengo mama alosema rais wa Yanga ni group stage. Sasa kinachofuata ni cha ziada na tunaenda kubadilisha malengo kipindi tupo group stage.
Ndio.
Cha kwanza tufike kwanza group stage ndio tukabadilishe malengo. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga walikuwa wanaondoka kwa staili gani, wakaenda kumeza midfield pale kati. Kwenda kumeza midfield unamkuta Max Nzengeli sasa, unaweza kusema yeye ndio Prince Dube, ni striker wa mwisho. Yaani Yanga kwenye mstari wa mwisho hawapungui watu watano, hawapungui mpaka watu wanne. Na hata kuja kuangalia magoli takriban magoli mawili. Yanga kapiga magoli yote mawili. Yanga kapiga pasi tatu. Goli la kwanza pasi moja, maanake ni kona. Goli la pili pasi mbili. Umeona? Maanake unaona kabisa Yanga wapo wengi lakini wanapiga pasi chache na wanakuzuru.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwenye maeneo walikuwa wengi, kwenye kukaba na kwenye kushambulia walikuwa wengi. Ndio maana ukija kuangalia Silver Striker kila wakihitaji kutoka wanakuta wingi wingi wa wachezaji wa Yanga.
Wanakuta wingi wa wachezaji wako huko, wanabana huku huku.
Sasa ilikuwa inawaforce wasibutue, na Yanga walichowaini leo Silver Striker kuacha kwa yani hawajakabia juu. Maana yake hacha wacheze. Maana yake wakiwa wanacheza wakivuka mstari wa mwisho watakuwa wengi. Wakiwa wengi sisi tunapiga counter attack. Na hata kuja kuangalia Chagamba, Yanga kakosa goli nyingi za counter attack.
Ni kweli kuliko hizi ambazo
kuna moja Prince Dube kapiga off target. Kipindi hiko cha kwanza alikuwa anakausha mchezo, ukiangalia vile vile kipindi cha pili sijaelewa alitaka kutuliza au ndo kapiga moja kwa moja.
na sio hiyo Kigugumizi cha
miguu bwana Chagamba. Kwa hiyo ukija kuangalia leo Patrick Mabedi, umeona hivi vitabu vitatu vimeenda kumpa faida. Umeona kweli kuna sabu alilazimishwa kama sabu ya Mudathiri, lakini ukija kumwangalia Edmund kaenda kucheza vizuri sana. Ni mchezaji ambaye anakuja kaenda kuchezea timu kubwa na anaenda kuonesha kama mimi nahitaji nafasi. Umeona nahitaji nafasi kwa sababu mchezaji anapoenda kucheza 60% 70% kwenye mashindano ya Champions League Chagamba, manake kama ataendelea kujitambua na kupata nafasi kuna faida kubwa sana mbele ataitengeneza kwenye klabu yake na yeye mwenyewe binafsi.
Lakini Miraji, tuzungumze jambo moja. Ilikuwa rahisi sana kwa Young Africans kuwafunga Silver Striker goli 2-0 leo.
Ilikuwa rahisi, ilikuwa rahisi ingawa dakika 90 tunaziheshimu. Lakini ukija kuangalia ubora wa Yanga Chagamba ni rahisi. Maana yake kwenda kupambana Chagamba, mchezo wa mpira hata unavyoona goli 8 9 lazima upambane ndio uzipate.
Na lazima kwanza uzipambane.
Unavyopambana unavyozipata kwa kondo urahisi, kwa sababu ni moja kazi yako. Ushaelewa, ni moja yako.
ya kazi
Na hata ukija kuangalia kwenye madaftari, umeona Yanga umchezo pressure kaupa, yaani kauweka, yani kautengeneza mwenyewe.
Yaani katengeneza pressure mwenyewe.
Yeah.
Vipi?
Ile mechi ilikuwa inaisha Malawi, Yanga kapata nafasi ngapi? Kwa sababu ukiangalia Silver Striker na Yanga aliotengeneza nafasi nyingi Malawi ni Yanga.
Ni kweli.
Sasa kwa nini kashindwa kupata hata goli moja?
Kumbe kule angemaliza
Ya, kuna wachezaji wengi walikuwa chini. Ndio maana nikakwambiaje kama wachezaji wa Yanga watakuwa hapo juu, huu mchezo ni rahisi. Umeona ni mchezo rahisi. Silver Striker aliona kabisa Yanga hapo chini, ndio maana alikuwa anajiamini. Na hata Silver Striker alivyoteremka Mwalimu Nyerere, alivyokuwa anasema mechi nyepesi. Chagamba zile ni game mind. Ferguson alishai kumwambia Arsene Wenger Champions League, Old Trafford ya Arsenal tunawafunga goli moja. Goli anaenda kupiga, anafunga Jackie O'Shea, nakumbuka O'Shea la kichwa O'Shea anafunga Old Trafford. Goma anataka kwenda kupigwa Highbury kaba Emirates bado. Umeona? Ferguson anamwambia Arsene Wenger, ukitaka kunifunga Emirates labda wewe uwe striker.
Yaani kama unataka kumfunga
Ukitaka mimi kunifunga Emirates hapo Highbury. Emirates ilikuwa bado. Ukitaka kunifunga mimi hapo kwako Highbury, labda wewe uwe striker ndio utanifunga hapo Highbury. Lakini kama wewe sio striker, mimi nakuchukua hapo hapo.
Kweli mind game.
Yeah, zile ni mind game tu. Yeah, unaongeza morali kwa wachezaji wenzako na vile vile wapinzani yale maneno wanaweza kawachukua kwa ukubwa, anaweza kaingia kwa hasira akacheza kwa tempo.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo maneno yale yanatumika hata Ulaya Chagamba.
Lakini Miraji, Silver Striker wametufundisha kitu Miraji.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Ndio maana nakwambia Chagamba, siku zote hakuna mpinzani mtoto wala hakuna adui mtoto.
Kweli.
Ukishamwona mtoto yote kabadilika roho, anataka kutoa roho yako, usimchukulie poa, huyo ni adui huyu.
Ndio.
Sasa Yanga Silver Striker alimchukulia poa Toka mechi ya kwanza.
toka mechi ya kwanza. Toka anapangwa naye.
Ndio maana nikakwambiaje hii mechi Yanga pressure kaipandisha mwenyewe.
Kuichukulia poa.
Ndio maana Silver Striker kaona mimi naweza. Akafanya naye maandalizi makubwa kama yeye ni mkubwa. Ndio maana Yanga ukija kuangalia ndani ya dakika 70 Yanga mchezo kaucheza kwa pressure sana. Angalia hata mashabiki wao zilivyoongezwa zile dakika 4 hawaamini mpaka Diarra sasa na unasubiri kwanza nipunguze kwanza pressure.
Nizikate mwenyewe. Naona kama vijana huko ndani kazi imewashinda.
Ila tayari Yanga washafanya ubaya ubwela. Yanga washafanya ubaya ubwela. Kama Yanga wapo makundi na watamtangaza kocha muda wote kuanzia sasa.
makundi sasa hivi. Ndio, lakini Miraji kuna jambo moja tunatakiwa tuzungumze hapa. Miraji, tuliwaambia watu ya kwamba Champions League ya msimu huu itakuwa ni ngumu.
Na itakuwa ngumu sana.
Na watu wanatakiwa wajue yani, Usiingie kwa mazoea.
na itakuwa ngumu sana. Usiingie kwa mazoea. Eti kwa sababu sijui mimi nipo kwenye poti B, sijui nipo kwenye poti A.
Chini yangu.
Huyu Silver Striker umemwona bato alokupa. Sasa unaonaje wale wachezaji tayari washapata pointi na washaingia group stage. Umeona?
Orlando Pirates hajafuzu.
Na mashindano huaga yanakuwaga na surprise.
Ni kweli Miraji.
Yanakuwaga na surprise sana. Kwa hiyo kama tutafanikiwa timu zetu zote nne kuingia group stage, mbili shirikisho, mbili Champions League. Chagamba, yani tuwe makini sana kwa sababu kuna watu watatuangalia la mbali sana.
kwa jicho lingine
Imekuwaje hii?
Nne.
Mbona haijai kutokea hii kwenye taifa lao? Hapa kuna kitu. Kila mchezo unaweza kaja kuwa mgumu. Benjamin Mkapa Au ugenini.
au ugenini.
Na tukifanya masiala, tukifanya masiala Chagamba,
kuna watu wanaweza kabakia hapa. Kuna timu zitabaki Miraji. Mimi ninakwambia Miraji.
Wingi wa safari mchache wa kufika.
Lakini Miraji, mtuzungumze kitu kimoja. Mimi nimeshakuelewa.
Umeelewa?
Labda
kama lianza hiyo. Naanza wengi.
Lakini anakuja kushinda mtu mmoja wawili. Ila Miraji, tuzungumze jambo moja. Hivi kwa mfano kama ndo Yanga papa zingefuzu.
Yanga singefuzu. Pressure ingekuwa kubwa kwa viongozi, kwa wachezaji, lakini wanamwamini rais wao. Wanaona kabisa wapi alifanya makosa na huu ni mchezo wa mpira, makosa yapo na unaenda kurekebisha. Ndio maana alivyoona kabisa kama hatuhitaji uvumilivu wa muda mrefu, tunahitaji uvumilivu wa muda mfupi.
Ndio.
Ndio maana aliweza kufanya maamuzi haraka.
Ila Miraji, tuzungumze yote, ile goli la kwanza inapigwa kona. Yaani Dickson Job anaenda huku goli anafunga kule.
Wasema goli la kwanza. Goli la pili, umeona goli la pili alofunga Pacome?
Ama goli ya kawaida kwake.
Chagamba. Lile goli si tushai kufungwa staili kama ile. Sisi tunakula chuma tano ile.
Ndio.
Kufungwa goli staili kama ile. Kayarudia magoli ya chuma tano. Ya. Yaani unakuta pasi chache wanakuhukumu.
Ndio maana Miraji umesema kwamba vitabu vimefunguliwa vya makocha wa zamani.
Simekwambia vitabu vitatu cha Saidi kimeachwa.
Cha Side kimeachwa.
Kimeachwa pale, kimefungua kitabu cha Mirudi, kitabu cha Nabi na Gamondi, vitabu vitatu.
Kimeonekana kitupu. Nabi na Gamondi.
Patrick Mabedi ndio kaenda kufungua hivyo. Cha bwana Side kakiacha.
Miraji, achana na ile goli la pili. Si ushawahi kuliona lile la kwanza lile? Dickson Job anaelekea huku, goli inaingia kule.
Yale magoli magumu wewe, kwa sababu Chagamba, umemwona yule kipa? Yule kipa unajua kazibwa na beki wake.
Na asingeweza kudaka.
Maona, alafu yule beki ule mpira hakutarajia kama utapita pale, ndio maana akashindwa hata kuruka.
Ungepita pale.
Alafu ule mpira umepita kwenye ngo mbaya kwa sababu umepalaza mwamba ule.
Maana yake ni kwamba golikipa angeifuata.
Naogopa sana mechi ngumu kama zile ukiona wanaanza kufunga mabeki. Ogopa! Mimi nakwambia.
Ukianza kuona kina Jobu.
Uona kina Jobu ni wachezaji wanacheza hata michezo 20 hawafungi.
Hawafungi.
Wameanza kufunga. Unakumbuka mechi na Mkana?
Naikumbuka.
Mkude ana mechi takriban 30 hajawahi kufunga.
Akaja kutia bunge la bomba.
Anaanza kufunga na Mkana, nikasema mechi imeisha. Nipo Benjamin Mkapa naambia mwamba mechi tunaua hii.
Imeisha hiyo.
Vipi? Nikamwambia kuna wachezaji ukiona hiyo mechi wanafunga.
Uje.
Brother, hiyo mechi ina maajabu yake. Bila kwambia Chagamba.
Bwana, tunayemsubiria kwa hivi sasa ni Singida Black Star ambaye kwa hivi sasa na uhakika yuko kibaruani sasa hivi kumalizia mchezo wa mkondo wa pili, lakini wengine wote tayari. Simba ana mguu mmoja ndani ya kundi. Young African amekwenda mazima, Azam amekwenda mazima. Tunayemsubiria kwa hivi sasa ni Singida Black Star. Mpira una dakika 90, lakini mpira una
Kesho mnyama. Pira Prison Break season 1 bado tupo Fox River.
Bado mko Fox River.
Bado tupo Fox River. Pira Prison Break season ya kwanza bado tupo kwenye gereza la Fox River. Kesho sasa mkono ule ule wa kulia bado mifumo.